Mic check one two, mic check. Hey jamani, today it's working better. What's up my people? I go by the name Eli Juzi, shabiki wa elimu na ujuzi, wanakuitwa kusalia kuniita Jino Paili. This is Stema G. This is your podcast with Stema G.
Sasa sema this is Stema G, where is Stema G hapa?
Stema G hayuko. Niliambia kuna set tulikuwa naye jana, alikuwa anasema Stema G ni stalker.
Stema G ni stalker.
Stema G ni stalker.
Si ati, si ni stalker.
Piga introduction tuende, piga introduction tuende, piga introduction tuende.
Hi guys, welcome back to another episode on Your Stories Podcast. This is another fun episode. Mahali tunaongelelea life na vitu zinatusumbua, vitu vinatuwasha. And I'm your co-host Jane Kariuki ama JK.
JK.
Yeah.
JK kama venye si ufanya jamani, Stema G usema hii mic.
Eugene, mbona uko na hii mic?
This is one of my recognitions right now.
Mbona?
Recognition ya kwanza ukuwa ni hii.
Uko na
Recognition ya kwanza ukuwa ni hii. Recognition ya pili ukuwa hii. Hii I use this.
like you have three microphones.
Nataka nisikike fiti.
Guys.
Nataka nisikike fiti.
Woo-wee.
Hii ni ya ma quick fire by the way. Hii ni ya ma quick fire.
Yes, but mbona uko nayo hapa? Ama you just don't want to put it down.
Bila hii mic ni sikwambi.
By the way, he's the king of quick fire questions.
Hii hadi
Kwa all the guests wamekuwa hapa, they know him. Hey, he's good at it. Elimu na ujuzi.
Shabiki wa elimu na ujuzi.
Oh yeah. Eugene, what are we doing to leo?
Yes.
Leo niko na kitu tu inanisumbua.
Nasikia kurap kwanza. Nasikia kurap.
Go with it. Flow, bro.
Cheki, oya. Cheki oya. Cheki oya. Venye Stema G utema, mi pia najisikia kutetetema. Juu kama ile ngoma ya tetema. Oya cheki, oya nasikia nikiwa kwenye bar, venye mi huvaa na venye mi hula, chunga bala, fika kwenye mtaa na find majamaa, nimeketi kwenye raha.
Ati swaga bala.
Hivyo ndio si ufanya mjamaa.
Ah. Hey, sasa pia bado umekuwa mwimbaji.
Right. Bana nasikia tu ku change tone.
Ni juu leo ni weekend. I think the vibe iko juu leo ni weekend.
Yeah, today ni weekend. Ala vile vile pia ni vile na pia nimemiss watu wangu wa Mombasa sana. Najisikia tu yani tu mali niko tu niongee tu kikosti, sio kuenda ila kuongea tu kikosti tu yani.
Nataka kwenda Mombasa. Unaongea na nani kikosti?
Sina wewe hapa issue leo tunapiga kikosti.
Hai mwanangu, njoo.
Wajua siku zangu za kwanza kuenda Mombasa, mara nyingi nilikuwa naambiwa kwamba Mombasa ukienda kule chunga sana mapaka, kitu cha kwanza, wasichana weupe zaidi warembo, tuwaogope sana.
Lakini Mombasa karibu kila mtu ni mweupe.
Sio kila mtu ni mweupe. Wakisii wamejaa huko, weusi wamepeleka huko, wameiblendisha huko videli sana.
Ah,
Sio kila mtu ni mweupe.
mkorogo.
Mkorogo huko huko sana. Sasa mimi, by the way, what took me to Mombasa was schooling. So nikiwa campus, unajua campus imebeba collection ya wasichana wengi, watu wa aina mbalimbali kutoka wapi. So the first thing kuna hizo ma stereotypes zenye mtu ukiwa mahali unaweza fikiria. So mimi kitu ya kwanza nilikuwa najua Mombasa kuna majini, alafu hao wasichana warembo weupe sana ndo wanakuanga majini. So I used to fear any lady mweupe.
Mweupe. Rangi ya thao.
Na bora akuwe, na tena akuwe nini, akuwe mweupe. Nilikuanga like nawaogopa sana.
Sasa Eugene, huwezi taka msichana mweupe?
Sio saizi.
Oh, sasa ume nini?
Sio saizi. Saizi bana, basi siwezi taka mweupe, saizi siwezi taka kuzaa mchinku. Siwezi taka kuzaa mchinku.
Ui, na sasa Eugene unasemaje leo? Leo ni weekend. What's your plan? What's your plan, bro?
Leo ni weekend, sijui tuna party wapi, tunapiga sherehe wapi?
Sasa unaona, sasa nikuulize by the way Eugene. You as a man, unapiga sherehe tuseme hata for example, unaweza peleka dem club, si ndio? But mbona huwezi taka like kumarry a lady who clubs?
Unajua kila mwanaume ako na priority ya the lady he wants. Kuna mwanaume anataka demu club na kuna mwanaume pia hataki demu club.
We unataka dem ana club?
Alafu most of the times, wacha nikwambie, most of the times sisi wanaume hatutaki dem anafanya vitu si ufanya most of the times. Ndio maana utapata mwanaume daktari atatafuta dem labda hata ni ako kwa occupation nyingine tofauti sana.
Hapana we, madaktari wako na madaktari wewe.
Mimi nakwambia ukweli.
Wako na madaktari ama wako na manasi?
Madaktari wako na manasi.
Hey, unakuta mtu ako na daktari ama ako na nurse.
I don't know that. Kwa sababu most of the times tunaonanga madaktari wanaoanga walimu ama walimu wanaoa madaktari.
It's the same, it's kind of but sasa hiyo inaingililia wapi na kupiga sherehe?
In short, unajaribu kuniuliza kama naweza date dem napiganga naye sherehe.
Eh.
Rare.
Mbona
Demu wa sherehe ni wa sherehe tu.
Hakuna difference nini?
Demu wa sherehe ni wa sherehe buda.
Difference ni
Ama maboys ni aje? Demu wa sherehe wacha abaki kwa demu wa sherehe.
haya, mbona
Eh? Si nimekwambia maboys hatupendi kuoa mtu mwenye tunafanya the same thing.
hakuna? Sasa si hiyo ni sherehe, hiyo ni sherehe na labda hata si sherehe ya kila siku.
Eh? Basi acha tusipati naye.
Mbona ni nini unaficha kwa hiyo sherehe? Ni nini unaficha?
Mbona nisipati naye?
Ni wewe ndio unasema ati bora usipati na yeye. Kwa nini?
Eh.
Kwa nini? Ni nini unafanyanga ukipati ama ni nini unafanya kwa hiyo party yenye unataka mtu mwenye mtaoana ama mtu mtaishi na yeye long term?
Acha nikwambie Jen. Jen, do you know what happens mahali watu upati? Hmm?
Mi sijui.
Sio kila demu yote mwenye ako sherehe sio demu yako. Acha nikwambie.
Dem ako sherehe si demu wako.
Hata ma MC husema. Na kama umekuja na dem, dem ni wa mbogi. That's what happens kwa hizo maklabu. So mimi sitaki kuanza kwenda kuleta mavita ni envious demu wangu ama wife wangu akishikwa shikwa huko ati tumeenda kupati pamoja. And that is the reason mimi siwezi enda party na demu yangu ama wife wangu. Can never do that.
So the same way huwezi taka dem ana club.
Wewe for example tumeenda na wewe kuklabu mahali, tumeenda Quiver Lounge. Alafu unaona venye mademu wananikimbilia wananirukia na juu ni sherehe na watu tuko matipi zimeshika na dansisha dena, unaelewa venye mademu wanadansisha maboys, wewe utafeel aje?
Umeanza kudansiwa. Obviously vibaya.
Si utafeel vibaya. And that is the reason nakwambia to avoid all that, do not date a dame who parties with you.
Ama juu unasema time also utaki hata yeye asikuja kukudansia wewe.
Acha kukuja, sitaki kuenda na yeye klabu.
Na sasa tuseme yeye aende Quiver, wewe uende Tunnel.
Eh?
Aha. Si utaki tu kukuwa na yeye the same place. Yeye aende Quiver, wewe uende Tunnel.
Sitaki kuwa na dem the same place. In short, sitaki dem ana party, wewe jua hivyo. Mimi mwenyewe naweza party but mimi sitaki dem ana party.
Juu ya mbona mtu kama mbona ufungie mtu
Mimi siwezi pata mimba, hata leta mtoto sio wetu.
na labda yeye si wa kuleta mtoto wenye si wenyu.
Eh?
Si labda tu ni ile si labda tu anapenda tu vibe ya sherehe.
Ataleta. Kama ameenda vibe, wacha aende na sister yangu na mandugu zangu. Kama anataka kwenda sherehe, nitampea sister yangu, nitampea ndugu yangu ama shemeji zake aende nao sherehe.
So in short, shida hata si dem ana club ama shida dem anaenda sherehe. Shida ni ataleta mimba yenye si yako.
Eh, hiyo ndio shida. Alafu shida ingine nikienda, hiyo ni kama tumeenda different clubs na nimemwacha aende peke yake.
Ehe.
Hiyo ndio itakuwa matokeo. Alafu kama nimeenda na yeye same club, either atanibondea ama mimi nitambondea.
So you choose a girl mwenye hataki kupati.
Mwenye hataki kupati.
Na siku hizi madem kwanza
Nitambaia ufadeli sana kwa keja kwa na.
na si siku hizi madem anapenda sherehe. Kwanza madem wa Nairobi. You know the party life of Nairobi.
Mimi sitaki wa Nairobi, nitatafuta wale Eldoret.
But me I'm asking. Sa utafungia mtu na raha zake. Unasikianga raha jipe mwenyewe. So utaamua ufungie mtu raha.
Let me tell you, let me tell you, kila mtu ako na, in fact me, even though I love partying right now, I would even look for a church girl. I don't know if church girls will accept a partying boyfriend so that you come and change me.
Usually you want a church girl and you're a party boyfriend.
I want a church girl. By the way, mimi nataka kuokoka zaidi by the way.
Mbona? So unataka dem ameokoka.
Mimi nataka kuokoka mapema sana.
But do you know there's some
Na feel ni kama nitaokoka very soon.
Do you know?
Wallahi billahi na hapa hapa kwenye show next week aishi kama sijaokoka.
Ni sawa Eugene. Mi sina shida hata uokoke hata usipookoka brother, maisha ni yako. Lakini swali ni mtoto wa wenyewe umempenda, si ndio? Umempenda lakini upendi starehe zake za sherehe.
Mi dem yangu in short, tusiendelee na conversation. I don't want a partying girlfriend. I can party but she should not party.
Guys, kwani unataka si kuna wanaume huku nje wanaendanga sherehe na watu wao?
Unless tuandikishane akienda kuparty I give her my sister or my other friends aende nao party.
Bora siende peke yake. Shida ni kuingizwa box.
Bora asiende peke yake. Eh, na mimi sitaki tena dem ananichunga.
We na unataka kumchunga.
Eh? Mimi sitaki kumchunga, si tunaandikiana rules.
Sio ni kumchunga. Kumpea watu wenyu ni kumchunga. Si wacha aende peke yake ama aende na ma girlfriends wake.
Hiyo ni agreement tunapeanana.
No, that's not right, by the way. Guys, mnakubaliana na Eugene?
It is just right. Mnaona aje majamaa, maboys? Mambo iko fiti ama ni aje? Boys party, get a church girl.
Eugene.
So that you can change.
No, that's not being fair.
Eh?
Do you know?
No, you see what? Mimi, what is inspiring me to get a church girl is because I want to change. And by the way, it's not that I party all the time.
So you don't.
I party when I'm kind of mentally distorted or disturbed. That's when I get a party. And by then nikienda party, mimi what I do, I only sit. I sit on my restricted table, take uji or soda while quiet. I can stay on that one seat from morning to evening. But what I see in those clubs, whatever I see happening on ladies and some gents that I see in those clubs, I cannot get a party girl. Never me.
So hiyo ndio inatuma uogope mademu wa sherehe.
Never me. Whatever is happening is happening in clubs, toilets, whatever is happening, the kind of wars that are happening in those clubs, I cannot want a clubbing girlfriend. Tell you the truth.
But si kila mtu the same.
Sio kila mtu the same, but I'm telling you the bigger percentage of what happens in those clubs.
Na si sasa labda mtu wako si that big a percent.
Eh?
Juu kuna watu wako na principles zao. The other time nilisikia Rapudo akiulizwa ati mbona anakubalingi Amber Ray apige sherehe hivyo venye na venye anavaanga na yeye akwangi na yeye. Rapudo
Si Amber Ray already ako kwa public domain, ni bibi yake.
na ndio nakwambia Jesu, unakuta labda mtu wako labda
Mimi si soshi kama kina Rapudo.
no, na yeye Rapudo kitu moja alisema ya maana, akasema Amber Ray is a grown person, si ndio? And then that alimkuta akiishi hiyo lifestyle. Tuseme sasa hii upende mtu na anapiganga sherehe, unataka kumchange?
Mi taste yangu ni tofauti, sio kaya Rapudo.
Oh, sawa.
And by the talking of that, siwezi taka bibi yangu ajulikane in the public domain.
Also unataka somebody who ana lifestyle ya public.
Acha hivyo, hata kama ako in the public, but ajulikani kama ni bibi yangu ama si bibi yangu.
Or like it's you're hiding her.
Yeah, she has to be in the
Why are you hiding a person?
Sometimes I have enemies wenye wanataka kunigongea. What is Njugush going through right now? What is Njugush going through right now?
Achana na Njugush. Njugush ni long, it's a long story.
Public marriage, public marriage, no. I've said it's a big no.
But like, lakini unaona hata wewe venye umesema, by the way, I would want that.
My wife should not be known to the public.
I would want hata mimi msee na date. Yes, hata kama ako in the public. Tusijulikane ati me and him are dating. Unaona? Hata kama like ikue, hata kama itakuja kujulikana with time, but play low, like ile tu, my relationship is not to the public. Ikiwahi happen itajulikana, but I wouldn't want ati ni publicize my relationship. I wouldn't. So I understand you when you're saying ati your story ya privacy. But hapo pa sherehe ndio tunakosana.
Good.
Lakini
Kuna watu kwa hii industry yetu hii wanatakanga tu watu nyonge tu. Wakisikia sasa ni Jen kesho.
Hata kuna watu tu wakianza kujua ni wewe wanaanza alafu kuna watu wanaanza tu kushindwa, mbona amekuchagua wewe?
Kesho ma videos zina leak.
Ni nini ilituma kuchague? Mbona anamtaka yeye? Like they start even, hey!
And that is how they gongea people right now.
Hata sivyo, they make sure you are not together. Watahakikisha hamtaenda pamoja. Wata create scandal story after story nini. Na hata nani ananifurahisha. Unaona demo wa Facebook? Hata demo wa Facebook ananifurahisha. At least amehide huyo mtu wake, huyo hata sidhani kama mtamuona. Na hivyo ndio inafaa, mtamuona
Tutamuona tu. Tutamuona.
but amemhide vizuri.
Tunamjua. Wewe ndani hatumjui.
Wewe unamjua ni nani?
And by the way, mi sinamjua.
Ni nani?
Si ni anko yangu.
Ah.
Nataka nimseme hapa ndio usikie. Nakwambia wewe jua ni anko yangu.
Umjui, wamjua wapi? Anko wako kutoka wapi, bro?
Jua ni anko yangu. Is my uncle.
So at least sometimes, but mimi hiyo story ya sherehe bado, what if somebody just loves clubbing, sherehe, ni dem anapenda hizo vitu zote, but she's still lovable, she's kind, she's respectful to you, eh? She's everything you want except sasa na hata hiyo kupiga sherehe si mbaya. Cause huwezi kuanga ati maisha yako yote ni kazi na nyumba na church, kazi nyumba na church, unaona? So hakuna venye utachukua msichana watu unataka kumfungia na umemkuta at least hata once per month lazima aende sherehe.
Siwezi kuta dem kama huyo. Kama nishakwambia test yangu sio hiyo.
Ai, sasa si wewe nakuambia uongee on behalf of your fellow men.
Siwezi mkuta.
Ama men, talk for yourselves.
No, you know man.
Can you date a lady who clubs? And if yes, why? And if not, why? Because Eugene ni kama hatuelewani. Eugene can take a woman to club, but yeye mwenyewe hataki dem anaenda what the?
What the hell? What the hell?
Eugene!
No clubbing girlfriends.
Like anaweza peleka girlfriend club sherehe, apigishe msichana sherehe, amleweshe, lakini yeye mwenyewe hataki mtu na wako kama kuna mahali analeweshwa sahi.
Yeah, mtu wangu. No, unajua clubs have ladies.
Na hata that's why you guys go to clubs.
Wenye kazi yao ni kutubamba tukiwa klabu.
Ehe.
Kile tunafanya naye club inaishia hapo. Namba tuchukui, bora tulidance, tukaruka, tukalewa na nikarudi kwangu kwa bibi yangu. Yes. Hiyo mambo ingine sijui mara ni. So if my wife wants to be a club lady, then she should not get married to anybody, not even me.
Nikuulize sasa, aha.
Aende kwetu wa club huko.
Si kuna wanaume wameoa demu wanapiganga sherehe.
Because hiyo ni taste yao. But I'm talking about my taste and the taste of some real men like me.
Oh, okay. Okay. Okay.
That's what I mean. Jen, you know what? We don't want partying girlfriends. We don't want them. We don't want partying girlfriends. We don't want them. Yes.
No, talk for yourself.
For me and many others, we don't want partying girlfriends. Drop on the comment section if partying girlfriends should be married to men.
No, but let me tell you, unaona kenye we unaogopa kugongewa. I think that is what you fear most.
Sio kugongewa. Me, I want a corporate lady.
See, a clubbing girl can be a corporate person.
No.
During the week, she's a very different person.
I'm telling you, nimekuambia sijakataa aende klabu.
Ehe.
Akienda klabu nitampatia watu wa kutembea nao.
Ni sawa, ndio we nakwambia issue yako kubwa ni kugongewa.
But si ati mimi na yeye tunaenda klabu.
Issue yako kubwa ni kugongewa na the other thing, issue yangu si kugongewa.
Hiyo ni issue ya kila mtu, hata wewe. Issue yako ni
Pesa.
karaoke. JK karaoke Kikuyu from the mountain.
Yes, I'm a Kikuyu. Like unaona situation kama hizo.
Shida yake ni pesa.
Let me tell you.
So I can pay you. If I'm your husband, I can just pay you and then go get another lady somewhere.
Si bora mi bora ehe.
No, listen to my question.
Ehe.
I'm your husband.
Yes.
I can pay you, then go get another lady somewhere.
Uh-huh. Yes.
Eh? You just take money and then I go and fight with the lady that I want.
Yes. Good money, good money. Like when you just leave me good money. Like, well, let me give you a
And then I get back to you later when I want.
no, let me give you a scenario because I think you will even hide. You don't want to be known that you're cheating or anything. But let me tell you, ask me, ebu niulize, hey, if I can leave somebody if they cheat on me. Ebu uliza that swali.
Sushauliza.
Awe niulize so that I can answer.
Sawa, Jen, unaweza ukaacha mtu akisha kucheat.
Inalingana. Number one, ako na hela. Aha, number one, ako na hela. Si tu pesa, hela.
So mimi nikitaka kukucheat nikulipe, nitakucheat vizuri.
Si unilipe hivyo. Ni number one, umenieka lifestyle inakaaje? Is cheating worth me living that lifestyle? Kama umenifungulia biashara, the cars I'm driving is you, the house I have is you, my kids are well educated. Eh?
I can cheat.
Like, you can cheat and take me to Maldives to cry. Me, I don't care. Ni bora unarudi na title deed, baby. Come nayo. Me, I won't mind. You go, come back with a new car. I'm there to stay.
Wewe mtu anaweza kupea milioni uniue kabla kama wewe. Sikudanganya.
Mbona nikuue? Milioni ni kidogo, but si kila siku tunahepa ati juu ya cheating. No, it's not. Inalingana what are you adding to my life. Unataka kuniambia like now, let's say I have a good life, nimewekwa vizuri, I have businesses running, I have good houses, mansions, I travel the world when I want. Like, huyu msee has given me the lifestyle I want. Do you want to tell me I can leave him because he cheated on me? No, it doesn't work like that. And let me tell you, women, we know. Do you think we don't know? Do you think we don't? We know.
That cheat.
We know like men are polygamous. Like mwanaume hawezi kaa na mtu mmoja, but we try just to convince ourselves like we are the only one. Alafu hata tunanga shida. Bora una maintain your respect towards me. And I'm still, no, I'm not a cheater.
You're a cheater. Jen is a cheater. You're a cheater. Hii kitu yote ninasema you're a cheater.
No, acha nikwambie.
You're a cheater.
Let me tell you, let me, Eugene, acha nikuulize kitu moja.
Full stop. You're a cheater.
Let's say I have with you three kids, si ndio? I have with you three kids. I have businesses running. I have a life. You are married for more than 5 years kuendelea, si ndio, Eugene? It's not that I'm lacking food. My kids are not lacking anything, si ndio? Why should I leave you To have fun with the other woman, and me, I carry my kids and go and struggle out there? Why? Ati jume, enda cheat, bro, and come back and push life with the kids and me. Enda huko, ukirudi ukuje na title deed tununulie watoto shamba.
Director, kata tu hapo. Tuachie tu hapo.
It's true.
Let us wait the comment.
No, let me tell you.
Wacha tusikize comment section. Let it just fly. Let it fly.
It's not, it's fine.
Let it fly.
Let's guys, can you leave your let me tell you, can you leave your billionaire husband because he cheated?
Let it fly.
Let me put it as simple as that. Can you leave your billionaire husband? Leave millionaires alone. Your billionaire husband.
If you respect yourself, you have to leave.
Why?
Hey.
Why?
So you have been
What? Wait, wait. What am I chasing? What am I chasing? What? Why am I? What am I chasing out there?
Suppose your husband was the president and he goes on cheating with minister ladies, you'd have no problem with that. You'd never.
As long as I'm getting everything I want. Hey, let me tell you, you don't know women.
Jen, respect yourself.
You don't know women.
Respect yourself. You and the caliber of women that you want to represent over here.
No. Tunajirespect. Do you think nani amekwambia hata wanawake wenye wako kwa ndoa wajuangi wanaume wao hucheat?
Respect yourself. Hakuna
Most women, do you think if every woman was leaving their husband for cheating, kungekuwa na mwanaume ameoa hii Kenya?
hakuna, hakuna bana.
Guys, do you think if every woman was leaving a cheating man, kungekuwa na married men?
Hakuna bana.
Men cheat every single day.
Hakuna bana.
Left, right and center, every single day. 'Cause hakuna malaika. No, hakuna malaika. So if you're there thinking you have an angel from heaven, utatoa wapi malaika wa mbinguni?
Hakuna bana. Hakuna bana. Ah.
Let me tell you.
If you're a sister of mine and you ever think of doing that, I disown you.
Sasa wewe na wewe mwenyewe ukigongea bibi yako unataka akuache.
I disown you.
Ngoja Eugene, ukigongea bibi yako unataka akuache?
Hakuna, haiwezi, haiwezi bana.
Ukimgongea unataka akuache?
Mimi aende tu.
Eh. Anaenda kwa nini?
Kwanza mimi, if I ever realize, even if you have a lot of money than me and you're the lady, hata ni kama ndo umeniweka and I realize that you're cheating, I just rather leave you go.
Me I'll stay. We ni mwanaume, at least men, at least you have that ego, oh, boosting ego. Women, we know. Na wacha nikwambie, hata do you know, na ndio unakutanga kuna mtu ameoa bibi wa kwanza, bibi wa pili na bibi wa tatu.
That's it.
Na huyo bibi wa kwanza haezi enda. Kwa nini? Anasomeshewa watoto, amejengewa, amefunguliwa biashara, ako na gari, hakuna mahali anaenda kufanya nini? Awache nyinyi muenjoy life, yeye arudi kuteseka. Na alitolewa kwao akiwa msichana. That's a lie. Hata mwanamke anakwambia I leave because even women don't leave their marriages because of cheating. Hakuna dem atakuta a lot of reasons.
Wanachanga kwa sababu gani? One reason, some reasons.
Reason number one, violence.
Violence from the husband.
Yeah. Domestic violence that can make you leave. Unaona? Number two, madharau.
Madharau.
Yes, 'cause unaona wewe umepata side chick, sasa umeanza kunitreat kama trash. That's another reason.
It's just similar because I have money, I will be treating you that. Lakini tukipatana Mkikuyu kama Jen, mwenye bora pesa ndio imeongea.
No, it doesn't. No. Uh-uh. Mi bora pesa iongezwe, at least ndaenda kulilia Maldives, mi sina shida.
Eh?
Lakini let me tell you, madharau. I'm talking about listen. Si mimi naongea. Madharau pia. Oh, umepata side chick umeanza madharau. Oh, nini nini. Like if you have your side chick, keep your side chick huko. Alafu if you have me as your wife, maintain the respect at home. Continue doing your responsibilities. Do you know most men wakipata side chicks wanaachana na responsibilities zao? Like if you were giving me certain amount of money, you start reducing that money or even you don't give it. Unaona? That is madharau. Ndio inatuma ati huyo dema a left. Otherwise uendelee kumpea pesa unampea na uko na mtu uko, she will never care. She will never care. Number three, nimesema domestic violence, madharau. Number three, lack of finance, poverty, brokenness, lack of money in the house. Huyu dem anakaa hivi anaangalia, unanigongea, unanidharau na bado una pesa na kuacha.
So ili ni kuongea ili ni cheat lazima nikuwe na pesa.
Lazima. Unachita
Oh God, locate me oh. Locate me with money.
unachita aje na una pesa?
Locate me with money oh.
Unachita aje na una pesa?
Enye wanaume wanakapitia huku nje. Kama this is the caliber of the ladies that you have over there,
Oh my God.
Kapitiaring so hard.
Guys. Unacheat aje na una pesa? What are you giving women?
We.
Unacheat aje na una pesa? What are you giving them?
Mimi naona producer mjukuu akatie tu hapo tusikie tu comment sections zina flood aje.
So guys, Madam, come support me. Tell me, can you leave your rich husband ati because I'm a cheat?
Men, come support me.
Unless that woman
Should we marry ladies that party? I think ladies watajibu swali yake. Repeat the question.
Girls, ladies, can you leave your rich husband ama your millionaire or billionaire husband because he cheated? Can you? That's my question. And I know my ladies will come with me.
Men, Can you marry a lady who is a party girl?
Inalingana.
Watajibu.
Kama nyinyi wote mnapiga sherehe.
Producer mjukuu, tukaangusha.
Yes, guys. Thank you. This is another episode.
Till we meet again.
Bye.
Proper.